Tajwa hapo juu kuchelewa kuanza kwa dakika 4, hivyo kuharibu programu za mrusha matangazo ya runinga Azam TV ambaye ni mdhamini mwenye haki ya matangazo ya runinga ya ligi kuu. E bwana, faini hizi kwao kama kawaida tu, wala hawana wasiwasi, hawana shaka yani,
Zishaanza kuzoeleka hizo.
wala hawana shida, tutalipa tu,
Eh. Kwa nadhani wao wakati wanafanya walikuwa hawajui.
wanajua.
Lakini kwa hivi vilabu jinsi vilivyofikia, wao kama kuna chochote ambacho kinaashiria au kuwapa imani ya kwamba ukifanya hiki basi game hii unashinda, wako tayari kuipokea faini yoyote.
Ndio. Ndio.
Na hicho kitu watakifanya kwa maana ya kwamba, lakini sasa unajiuliza wanawezaje kukifanya?
Ndio.
Lazima kuna ushirikiano wanaupata kutoka mahali kwenye kutekeleza hilo. Wameingiliaje sehemu isiyokuwa sahihi?
Aya bwana, leo umeongea kitu kimoja ambacho ni muhimu sana sana sana, inabidi tudili na wale.
Yaani manake na wao walijua pa kuingilia ni sehemu fulani, umeelewa?
Ndio.
Kwa hiyo wakapata kuingia kupitia hapo hapo.
I say.
Na nyinyi ambao mko pale kwenye kuweka huo ulinzi, manake si mnajua sehemu ambayo timu inatakiwa kuingilia na passport inatakiwa kuingilia.
Ndio. Kwa nini msiwazuie?
Kwa nini kwenye sehemu zisizotakiwa kutumika hapana ulinzi wa kutosha?
Yaani hakuna sehemu ambayo haina ulinzi wa kutosha uwanja wa Taifa.
Da.
Yaani ni hivi ndio manake.
Kwa hiyo basi tuseme manake ni ushirikiano anapata.
Yaani kuna kila sehemu utaingia kwenye entrance kuna
Nani wa kulikomesha? Sawa.
sawa.
Kila kitu kiko sawa. Ulinzi, nani wa kulikomesha ile? Maanake tunajua hapa kuna connection hapa.
Cha kwanza ni wao ambao wamepewa jukumu la kulinda, kwa sababu kama umepewa accreditation ile beji inakuelekeza wapi uwe wapi.
Ndio.
Mwandishi wa habari wa mpiga picha ana accreditation yake ambayo inamuonesha anaweza kaingia kwenye pitch. Mimi ambaye nakaa jukwaani, japo ni mwandishi wa habari na sehemu yangu, siwezi kuingia kwenye pitch.